Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka tuzungumze kidogo juu ya swala moja. Hilo swala ni kwamba hata kama binadamu wote wakikuacha, kumbuka Mungu hawezi kukuacha. Eh? Anasema amtegemee Mungu huyo atakuwa salama. Wewe ukimtegemea Mungu katika mambo yako yote, katika kila kitu chako, wewe utakuwa salama. Wewe utakapomtegemea Mungu inamaanisha kwamba wewe ufalme wa Mungu uko ndani yako. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, vingine wote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kama wewe umepokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe unaokoka. Kwa maana Yesu anasema yeye ndiye neno, lakini yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye pia ni chakula cha uzima. Yeye ndiye rafiki wa kweli. Ukiwa tayari na Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unao ndani yako. Ndio maana yeye Mungu alitupa sisi nani? Roho Mtakatifu, ili lengo Roho Mtakatifu aweze kutufariji wakati wa dhiki, aweze kutupa tumaini, aweze kutujulisha mambo yajayo, aweze kufanya vile vitu vyote ambavyo vitatuwezesha sisi tuweze kuhusiana zaidi na Mungu wetu wa mbinguni. Unapokuwa umepata ufalme wa mbingu, vingine vyote vinakuja kwa ajili ya kukutumikia. Watu watakuja kwa ajili ya kuona hekima Mungu aliweka ndani yako. Tunaona mfano mzuri kwa nani? Kwa Suleimani. Suleimani alikuwa na hekima kutoka ndani yake. Watu walisafiri kutoka mahali mbalimbali kuja kuona ile hekima ya Suleimani ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa mnawe ni hivyo hivyo, ndugu mtazamaji. Kama wewe ufalme wa Mungu uko ndani yako, inamaanisha inabidi uweze ku renew mind, inabidi uweze kupata knowledge, inabidi uweze kumwomba Mungu akupe hekima itakayokusaidia kuweza kujua yale mambo yote ambayo Mungu ashafanya kwa ajili yako, ili sasa vitu vingine vije kwa ajili ya kutumikia kile kitu kikubwa ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Tunapowategemea wanadamu, wanadamu wanaweza wakafa. Wanadamu wanatudisappoint sana vya kutosha, tumeshakuwa disappointed sana na watu mbalimbali. Ila rafiki wa kweli ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayetujua, yeye anajua kwenda kwetu, yeye anajua kila kitu kuhusiana na sisi, yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo wetu sisi. Kwa kumbe rafiki wa kweli ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo anajua sababu ya sisi kuweza kuishi kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji, muamini Yesu Kristo leo, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako yaweze kuwa na tija kwenye duniani. Na uzuri ni kwamba ndugu mtazamaji, ukishakuwa na Yesu Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Kitabu cha Warumi 8:1 kinasema hivyo. Kwa hiyo nini tena upewe? Mungu yupo. Yeye yupo kwa ajili yako, na sisi watu wake lazima tuwe tuna salenda mbele zake. Sisi watu wake lazima tuwe humble, wanyenyekevu mbele yake, kwa sababu anasema ananyanyua nyenyekevu, anawapinga wenye kiburi. Kama sisi tuko kwake, sisi tumepumzika katika yeye, yeye ndio Bwana wa Sabato, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatubabaisha. Haijalishi hali gani ngumu tunapitia, haijalishi kitu gani ambacho tumepitia kimetukwaza, Mungu yeye ndiye kimbilio letu. Anasema tumtwishe yeye fadhaa zetu, tumtwishe yeye pia mizigo yetu, yeye atatupumzisha, yeye atatupa raha. Sasa kwa nini unaendelea kubeba mizigo eh? Kwa nini mizigo yako tu unataka watu? Yaani kuna watu wengine wao ni connection, mtu anaangalia tu connection, nimtafute nani sasa? Hapa ni mtafute Mungu kwanza. Ukishamtafuta wote hao connection zitafunguka, kila kitu kitaenda vile ambavyo inabidi kiende. Katika maisha yote ambayo unakuwa unapitia, jua kwamba Mungu yu upande wako. Na kama Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume chako. Adui yako atakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo hutapambana, ila Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakulinda kwenye kila hatua ya maisha yako unaokuwa unapitia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Karibu tena kwenye kipindi kitakachofuata. Barikiwa sana.